Serikali imekwisha saini mkataba na mkandarasi kutoka China aitwaye Henan Highway Engineering Company. Mkandarasi alianza kazi tarehe 8 mwezi Disemba 2023. Mkataba huu ni kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami kilomita 62.5 ambao unaanzia Ifakara hadi Mbingu. Jumla ya gharama za ujenzi ni bilioni 97.178. Mkandarasi amekwisha leta mitambo ya kuanzia kazi na yuko eneo la kazi, na kwa sasa hivi anafanya kazi za matengenezo kwa ajili ili barabara hii iweze kupitika. Hili ni jukumu lake la kimkataba. Barabara hii ikikamilika itakuwa imesaidia sana kuinua uchumi wa ukanda huu wote wa kutoka Ifakara kwenda Mbingu, Chita mpaka Mlimba. Lakini pia barabara hii inatoka Ifakara mpaka Njombe kupitia Mlimba. Kwa hivyo itarahisisha pia usafirishaji wa watu na mazao yao kutoka Makambako wanapita Njombe, wanaotoka Songea pia watapita Njombe, wanaingia wanatokea Mlimba wanakuja kutokea Ifakara, then wanaingia Morogoro. Kwa hiyo utaweza kuona sasa uchumi wa huku kanda hii ya yote ya kusini huku utainuka sana kutokana na hii barabara. Tunaishukuru serikali kwa kazi hii kubwa ya kumletea mkandarasi ambaye atajenga kwa kiwango cha lami barabara hii kutoka Ifakara hadi Mbingu kilomita 62.5. Mradi huu ni wa miezi 30 ambao umeanza tarehe 8 mwezi Disemba 2023 na unatarajia kukamilika tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2026. TANROADS tuna kitengo chetu cha TEKU, lakini pia TANROADS tunaajiri maconsultant. Kwa hiyo tuna timu kubwa ya TEKU ambayo inakwenda kusimamia mradi huu. Timu yetu ya TEKU ambayo ni kitengo cha TANROADS kitahakikisha kusimamia mradi huu ili uweze kutekelezeka kadri ya mkataba unavyotaka na kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo tumejipanga kama TANROADS kumsimamia mkandarasi, na sio huyu tu, Morogoro tuna miradi mingi pia. Baada ya mradi huu pia serikali imesha saini mradi mwingine wa kilomita 37.5 kutoka napoishia huyu Mbingu kwenda mpaka Chita. Kwa hiyo utaona kwamba kipande hiki chote kilomita 100 chote kitakuwa na wakandarasi. Hii yote ni kazi ya serikali ya awamu ya sita.
Hapa tulipo ni eneo la Chita, kitongoji cha Lufulu, ambako matengenezo yanaendelea baada ya mvua za El Nino kupungua kasi. Tuna siku kama 4 tangu mvua zipungue kasi, kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Leo kama siku ya tano, kidogo hali ya hewa imekuwa nzuri, na hivyo mkandarasi yuko site akiendelea na kurekebisha maeneo yote korofi ambayo yalikuwa yameathiriwa na mvua kubwa. Kama mlivyojionea huko nyuma, kuna maeneo mengi tu ambayo yaliathirika, barabara ilichimbika sana kwa sababu eneo kubwa linapitiwa na bonde la mto Kilombero pamoja na milima ya Udzungwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba eneo kubwa la barabara, maeneo mengi yalikuwa yameharibika vibaya sana. Kwa hiyo kazi inayofanyika sasa ni kuhakikisha kwamba tunafukia kwanza mashimo yote makubwa na baadaye sasa tuanze kufanya formation, yani heavy grading pamoja na kukata mifereji. Huko mbele bado kuna maeneo machache yenye changamoto za mashimo. Basi mkandarasi yuko hapa, anayo magari yanayosomba kifusi, excavator iko hapa inachimba kifusi ikipeleka maeneo yote ambayo yana changamoto ya kuwa na mashimo makubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hali ya hewa tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba maeneo yote korofi tunarekebisha, na ndani ya siku mbili tatu kama hali ya hewa itaendelea kuwa hivi, basi tunahakikisha kwamba tutaanza kufanya formation ya hii barabara na kurudisha mawasiliano katika barabara hii yawe kama kawaida. Tunashukuru kupitia Wizara ya Ujenzi, TANROADS inafanya usimamizi wa barabara hii, lakini kwanza tunashukuru serikali kwa sababu imewezesha barabara hii kupatia fedha kutosha katika matengenezo haya yanaendelea. Kwa hiyo katika hilo hatuna wasiwasi, basi ni hali ya hewa tu ambayo kwa kipindi cha nyuma kutokana na hali ya hewa iliyokuwepo Imepelekea matengenezo yakawa kusuasua, lakini kwa sasa wakandarasi wako full swing. Kule nyuma mlivyoona kuna mkandarasi anaitwa Matange and Sons, naye anaendelea na ukarabati huu wa kuhakikisha kwamba sehemu zote korofi tunazirekebisha, na hapa tulipo ni eneo la site ya mkandarasi anayeitwa Babako, naye anafanya matengenezo haya kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika kipindi chote hiki tulicho nacho.
Kulingana na jinsi ambavyo nikafika hapa nikaelekezwa juu ya utengenezaji wa barabara ya lami kutoka Ifakara kwenda Mlimba, nimefurahi sana na nimependezwa sana kwamba haya ndiyo maendeleo, kwa sababu viongozi hata wananchi wanashindwa kusafiri kutoka sehemu mbalimbali kwenda kufika sehemu fulani. Kwa mfano, leo hii mtu akiumwa ugonjwa wa ghafla inakuwa ni vigumu kumsafirisha kumpeleka kwenye hospitali kubwa au kwenye huduma. Kwa hiyo hili mimi nalifurahia sana jambo hili. Kwa hiyo naomba serikali kwa kweli iendelee kufanya hivyo, ni furaha na sisi wananchi wote tutafurahi sana kwa utekelezaji kama litatekelezeka inavyotakiwa.
Asilimia kubwa tunapata changamoto sana kubwa kupitia barabara zetu. Yaani kwanza kiufupi, yani tunapata shida sana. Manjia ina maana ikitengenezwa lami, asilimia kubwa inawezekana tukapata amani ikawepo. Kwa kipindi cha masika, yani changamoto zake hasa ni matope. Yani tunapata shida, yani hasa ni tope tu. Hakuna jinsi nyingine tunavyopata shida ni tope asilimia kubwa. Kwa hiyo hata ubebaji wa vitu tunahangaika sana kutembea, yani tunatembea, yani asilimia sehemu ndogo tu tunatembea kwa muda mrefu mpaka unaenda kufika sehemu ni fupi sana. Kwa hiyo ni changamoto ni hizo tu kifupi. Kwa hiyo tukipata lami, nadhani hata maendeleo yetu yatakuwa safi, yani kiuchumi, kibiashara, maendeleo yatakuwa sio mbaya. Tunampongeza Mama Samia akituletea maendeleo kwenye hii barabara yetu. Tunampongeza sana.
Katika mradi wa Ifakara-Mbingu kilomita 62.5, mradi wa muda wa kufanya kazi ni muda wa miezi 30 ndio ambayo tumepewa katika mradi wetu. Mradi unaendelea, kuna baadhi ya kazi ambazo zinaendelea za tulikuwa tunakusanya mitambo kwa ajili ya kazi yenyewe. Mitambo ambayo imeshakusanywa ni mitambo 70 hadi sasa. Baada ya kupata hiyo mitambo, tumeendelea na ukarabati ambao unaendelea kwa sasa hivi, pamoja na kempu ya Mchina ambayo na yenyewe tulikuwa tumetafuta vifaa vimeshakamilika kwa sasa hivi. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinategemea kutoka Dar es Salaam ndio vinavyosubirisha. Baada ya wiki 2 tutaanza ujenzi, ambayo kempu itaanza tarehe 29 mwezi wa 5. Kwa hiyo tunategemea kuanza hiyo ujenzi wa kempu. Lakini maintenance, ukarabati wa barabara unaendelea kwa sababu tulikuwa tunasubiri baadhi ya mvua zipungue. Zikishapungua tuweze kuendelea na ukarabati wa barabara.